إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ إِخْوَةٌ فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo napenda kutoa ushauri kwa dada zetu katika imani, na kidogo nitapitia kutoa ushauri kwa ndugu zetu wa kiume katika imani. Ndugu zangu Waislamu, wanawake ndani ya Uislamu ama wanawake wetu wa Kiislamu ni wanawake ambao wanatakiwa wapewe daraja moja ambalo ni la juu kabisa, daraja ambalo linatakiwa ndani yake liwe lina thamani, thamani ya kwamba hakuna kitu kama wanawake katika Islamu, kwani hata Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, yani kitu cha kwanza ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekipamba katika watu, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, katika kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekipamba ili watu wakitamani, basi cha kwanza minan nisa, wanawake. Kwa hiyo tunaona kabisa wanawake wamepewa daraja moja ambalo ni la juu na ni kitu ambacho cha thamani, ama ni watu ambao wana thamani ya juu katika dini ya Kiislamu. Mfano mmoja mzuri naweza kusema, enyi ndugu zangu Waislamu, hasa ndugu zangu wa kike katika Islamu, ukiangalia vitu vyenye thamani vyote huwa ni vigumu kuvipata. Ukiangalia madini mbalimbali yenye thamani duniani, kuna dhahabu, kuna almasi, kuna lulu, vitu ambavyo ni vingi vya thamani, ni kazi kuvipata. Ili mtu upate almasi ama upate dhahabu, lazima mtu aende akachimbe, afanye machimbo, atahangaika kuzama ndani ya ardhi kutafuta hii almasi. Kwa ndugu zangu Waislamu, mwanamke wewe kama wewe unajijua ni mwanamke wa Kiislamu, dini imekupa hadhi, imekupa daraja la juu kwamba wewe una thamani kuliko vitu vyote hivi nilivyovitaja, dhahabu, pesa, matamanio mbalimbali ya kidunia watu ambao wanayo, wewe umewekwa namba moja. Sasa kwa thamani hii vipi inabidi umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ili umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ufanye kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha, hasa directly, yani imekulenga wewe ewe mwanamke. Allah anasema katika Qur'an, katika aya mbalimbali, wanawake mna thamani na amewapa njia mojawapo ya kujihifadhi ama ya kutunza thamani hiyo ili mpate heshima mbele ya watu wengine. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, kuna sheria katika Qur'an na hadithi mbalimbali zinataja kwamba wanawake wanatakiwa wajifunge hijabu, wavae majalabib. Yani kwa maana ya hijabu manake kujifunika mwili wote na kufanya mwili usiwe wenye kuonesha matamanio. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa hijabu amemaanisha nguo ambayo iko loose, haibani mwili. Subhanallah. Leo watu wengi wana misconception ama hawaelewi maana ya hijabu. Wanajua hijabu manake ni kufunika kichwa tu. La, hijabu manake ni kufunika mwili mzima, na huu mwili mzima ni kufunika mwili bila kuubana. Leo tunaona wanawake wengi, ndugu zangu wa Kiislamu, hasa katika dini hii, subhanallah, wameingia katika yale matamanio ya uzuri na kujionesha kwa watu. Leo unakuta wanawake wanavaa nguo za kiume. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema amelaaniwa mwanamke ambaye anavaa mavazi ya kiume na vice versa. Pia mwanaume ambaye anavaa mavazi ya kike amelaaniwa, yani hayupo katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala.
Leo wanawake wanavaa suruali, subhanallah. Suruali hizi ni za kiume, lakini basi ile kwa sababu hawa makafiri ambao hawaipendi dini wameweka mapambo kadhaa tu katika zile suruali, wamebadilisha ile zipu inavyofungwa na wameifanya kidogo ifanye shape katika mwili wa mwanamke. Yani wamebadilisha kidogo, yani yale mapambo kidogo, wameongeza maua maua katika zile suruali, basi ikawa suruali ya kike. Ndugu zangu wa Kiislamu, wewe ulishasikia wapi kuna sketi ya kike? Mwanaume amevaa kimini cha kike? Hakuna kitu kama hichi. Lakini leo hii utasikia watu wengi wanasema kuna suruali za kike. Ewe Muislamu, hasa dada yangu, hakuna kitu kama suruali ya kike. Wewe mwanamke wa Kiislamu unatakiwa ujihifadhi, ufunike nguo, ujifunike nguo, ama uvae mavazi ambayo hayabani mwili wako wala hayaoneshi yale matamanio ya uzuri wako. Sehemu ambazo zinaonesha uzuri wako watu wakatamani, zifiche, kwani hakika zina thamani katika mwili wako na Allah amekuthamini kwa kukupa ile. Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumfata na kufata sheria zake katika Qur'an na kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini alivyoelezea katika wahi ambao alipewa. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, tunasoma kila siku surati al-Fatiha. Baada ya kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ewe Allah, ni wewe pekee tunakuabudu na ni wewe tu tunayekutegemea. Baadaye tunasema ihdina sirata almustaqim, ya Allah tuongoze katika njia iliyonyoka. Njia ambayo iliyonyoka tunamwambia ya Allah, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sio njia ya wale ambao waliowakasirikia na wale waliopotea. Ndugu zangu Waislamu, hapa waliokasirikiwa na wale waliopotea ni Mayahudi na Manasara, kama watafsiri wa Qur'an wanavyosema, Wayahudi na makafiri Wakristo. Subhanallah. Leo hii hawa hawa wanafanya haya mambo ili watu ama wanawake wa kike waingie katika haya matamanio. Katika sura ya pili umeomba hidaya, ewe Muislamu, hasa naongelea kwa wanawake, umeomba hidaya. Na sura ya pili inayofuata ni surati al-Baqara. Allah anakuambia dhalika alkitab la raiba fihi hudan linnas, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Baada ya wewe kuomba hidaya, Allah akakupa kitabu. Hichi ni kitabu, ni hidaya kwako, kwa wewe unayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe kama unataka kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi utafata ile hidaya katika kitabu cha Qur'an, kwa sababu umeshaomba hidaya katika surati al-Fatiha, na sura ya pili inayofuata Allah anakuambia ili upate hidaya basi soma kitabu, dhalika alkitabu la raiba fihi, hakika hiki ni kitabu hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, uongozi ama uongofu kwa wale waliokuwa wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hiyo hiyo aya, ndugu zangu Waislamu, tunaona mbele hiyo hiyo sura tunaona mbele Allah anasema walan tarda anka alyahudi wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Huku nyuma tumeomba ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, tuepushe na wale ama tuongoze katika zile njia ya wale waliokasirikia ama wale waliopotea. Hawa waliopotewa ni Mayahudi na Manasara, Mayahudi na Wakristo. Na mbele Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Baqara sura ya pili Allah anasema wala tarda anka al-yahudi wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatowaridhia hawa Mayahudi wala Manasara, hawatokuridhieni nyinyi enyi Waislamu, anaambiwa Mtume, hatta tattabi'a millatahum, paka mfate tabia zao ama mila zao, mfate zile njia ama nyenendo wanazozifanya hawa Mayahudi. Sasa wewe umeomba hidayah hapa na Allah anakuambia wala tarda anka al-yahudi wala nasara, na wewe bado Muislamu utavaa suruali, utavaa nguo za kubana, utaachia nywele zako nje. Subhanallah, unaweka fitna, utapaka mapafyumu ambao wanawake wanatamani, kwani Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema Mwanamke akipaka perfume na akatoka nje, wanaume wakaitamani ile harufu, wakaingia kwa mawazo mabaya, hakika wewe unakuwa kama umefanya zinaa. Allahu akbar. Allah awaepushe dada zetu katika imani, awape hidaya, waijue dini na wajue uzuri. Allah amewapa uzuri enyi wanawake, fanyeni shukrani kwa uzuri mliopewa kwa kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala wakati wowote anaweza kautoa ule uzuri, anaweza kukupa accident. Leo subhanallah, wanawake mmekuwa stressed, yani hamjioni wazuri mpaka muingie kwenye makeup. Mtafanya mapoda, mtafanya makrimu, mtafanya kila kitu, vitu ambavyo unatakiwa umfanyie mme wako unaenda unafanyia watu nje. Subhanallah. Kitu cha pili ambacho napenda kuwashauri ndugu zangu Waislamu, hasa ndugu wa kike, Allah anasema katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun. Nawaambie waumini wa kike wainamishe macho yao chini na wahifadhi tupu zao. Ndugu zangu Waislamu, ukiangalia haya matamanio mapambo yote mwanamke ambaye anajiweka, kwa nini Allah anasema wayahfadhna furujahun? Wewe umejipamba, umekuwa mzuri kwa sababu ya kuonesha watu. Kwa hiyo by default, yani kwa fikra yako wewe, kama umejipamba ukawa mzuri, unataka upate zile likes katika Facebook ama Instagram, ama watu wakusifie, ama utoke nje watu waone bwana yule fulani mzuri. Ile watu kukusifia inakupelekea wewe kufanya machafu. Machafu yale yatakupelekea wewe kutokuhifadhi tupu zako. Ndio maana Allah anasema waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfadhna furujahum. Wewe umetoka nje umejipamba vizuri, utasewa hai, utaambiwa mtoto mzuri, wewe unafurahi. Subhanallah, kumbe umekosti imani yako, umeuza imani yako, heshima yako imepotea. Na wale wanaume wale, Allah anawaambia katika Qur'ani pia the same thing, kitu chenyewe sawa sawa na nyinyi. Waqul lilmu'minina yaghudduna min absarihim wa yahfadhu furujahum. Nawaambia waumini wa kiume wainamishe macho yao chini na wafiche ama wahifadhi tupu zao. Subhanallah. Dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Ule ni utakaso kwao. Wewe umetoka nje sasa, mwanamke umejipamba vizuri, wanaume wale, na sana wanaume ambao imani yao fupi, yani naweza kusema imani yao kidogo ina mashaka, ni wanaume wale wanapenda kuangalia wanawake ovyo ovyo, hawataki kuinamisha macho yao chini. Ndugu zangu Waislamu, haya yanaandikwa. Ukiangalia ile ya kwanza kwa bahati mbaya haihesabiwi, ila ukijidai wewe una kiburi ukaangalia mara ya pili, basi malaika wanakuandikia dhambi zako. Subhanallah. Wale wanaume wanaokusifia wewe wanataka nini kwako wewe mwanamke? Wanataka uzuri wako, na baada ya kukutumia tayari wanasema huyu nishatumia huyu, anatafuta mzuri mwingine. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, nadhani ni ushauri huu ambao ni ushauri tosha kabisa kwa ndugu zangu wa Kiislamu, hasa ndugu zangu wa kike. Kwani Rasul sallallahu alaihi wasallam pia anasema katika kitabu, inna dunya khadratun hulwa, inna dunya khadratun hulwa wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhiru kaifa ta'malun ala fattaqu dunya wattaqu nisa. Inna dunya khadratun hulwa, hakika dunia hii ina matamanio yale matamu kabisa. Wa inna Allaha mustakhlifukum, na Allah atawapima katika haya matamanio matamu haya. Fanadhiru kaifa ta'malun, na ataangalia vipi mnafanya matendo yenu. Ala fattaqu dunya, kama mtaogopa dunia, wattaqu nisa, na ogopeni wanawake. Rasul sallam anawaambia waogopeni wanawake. Na pia Rasul sallam anasema katika hadithi, subhanallah, anasema An Usama bin Zaid radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijal min an-nisa, sikuacha nyuma yangu fitna ambayo ni kubwa kwa wanaume kama wanawake. Subhanallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, ewe mwanamke umepewa uzuri ili uwe test ama uwe jaribio kwa wanaume. Tumia uzuri wako, tumia uzuri wako kutokufanya wanaume waingie katika mitego ambao uliopewa wewe mwanamke, kwani tunaona empires, tunaona falme zimeanguka, tunaona watu wanauliwa kisa wanawake, manabii wameuliwa kisa wanawake. Subhanallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujiepushe sana na haya mambo. Vaa mavazi ambayo ya heshima, ndugu yangu Muislamu. Usiweke picha zako ovyo wewe mwanamke katika Facebook ama WhatsApp. Jiheshimu. Sometimes unaweka picha zile, Allah anakubania riziki, hakuletei kazi, hakuletei wanaume wa kukuoa, kwa sababu wanaume na wenyewe pia wana akili, wanatumia tu hao wanawake ambao wanapenda kujionyesha, lakini wakitaka kuoa wanatafuta wale wanawake wa ndani. Subhanallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa haya machache ambayo nimeyasema, nadhani ushauri tosha kabisa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.